Key areas ambazo ni muhimu kuziangalia unapotaka kujipackage kwenye area yako yoyote ile unapotaka kufanikiwa. Na kuna maeneo 7 ambayo unatakiwa uyaangalie, na nitapita kwa haraka haraka kwa sababu mengi tayari yameshazungumzwa kwa mapana katika hizi siku ambazo mmekuwepo hapa. Eneo la kwanza ni mental health, utajiri wako unaoambatana na akili. Kwa sasa hivi hili jambo limezungumzwa sana, na ukweli ni kwamba wako watu wengi ambao ukiwaangalia unaona wako sawa, lakini ukweli ni kwamba hawako sawa. Sasa lazima uwe mtu ambaye una take care of your mental health, kwa sababu value ya brain yako ndio value ya career yako. Ndio maana kwenye sensa huwa tuhesabu watu ambao wana mental disorder, kwa sababu sio resource katika nchi. Kwa maana yake nikishindwa kuweka uwekezaji mzuri kwenye ufahamu wangu na kutunza ufahamu wangu, kwa maana afya ya akili, kuna uwezekano mkubwa sana sitaweza kufanikiwa. Na hapa tunazungumzia issues za stress management na mambo yanayofanana nayo na emotional management kwa ujumla wake. Eneo la pili ni health, your physical health. Nilimsikia Mama Zura aligusia kidogo wakati anazungumza hapa asubuhi kwamba ni muhimu ku take care of your health, kwa sababu malengo yote ulionayo yanabebwa na mwili wako. Longevity ni ya muhimu. Umri wako wa kuishi ni wa muhimu katika kuhakikisha umekamilisha malengo yako. Na kitu ambacho ningependa nikukumbushe ni kwamba usipojijali, possibly hakuna mtu atakayekujali. Kuna wakati nilifanya utafiti wa kuangalia watu ambao kwenye familia zao ni tegemezi, yani wanategemewa, aidha kwa sababu ni watoto wa kwanza au kwa sababu wamefanikiwa katika namna fulani ya kimaisha. Kwenye kila familia kuna watu wanainuliwa wakiwa kama ni nguzo za hizo familia, na mara nyingi wanainuliwa kupitia vipaji, au watapata elimu zaidi ya watu wengine, au watafanikiwa kwenye eneo la kifedha zaidi kuliko watu wengine. Watu hao ukiwachunguza, wengi wao huwa waishi muda mrefu, na sababu ni moja tu, ni kwa sababu anabeba mizigo mikubwa kwa muda mrefu, akiamini kuna siku atakuja kupumzika au ataambiwa na ndugu zake apumzike, na anakuja kugundua hakuna siku mtu yote anamwambia apumzike. Huwa anaambia watu, the problem of being a lion in the jungle is that no one will ask you in the morning how are you doing. Ukiwa simba katika mwitu, hakuna mnyama mwingine anamuuliza simba unaendeleaje, kwa sababu huwa tunaamini simba haumwi, simba hachoki, simba haishiwi nguvu, simba hana matatizo. So if you are the strongest person in your family, hakuna mtu atapata muda wa kukuuliza unaendeleaje afya yako. Hakuna mtu atakuuliza kama umefanya check up. Hakuna mtu atakuuliza ulimwambia jana unaumwa, utashangaa nobody make a follow up, kwa sababu wanaamini wewe ni mtu imara na mtu hodari. Matokeo yake ni nini? You'll spend a good time of your life kwenye investment ya watu wengine, alafu utagundua wewe huja invest kwako, na muda unapohitaji watu wengine hawatajitoa kama wewe ulivyojitoa kwako, alafu utalaumu na kulaani. Sasa the problem sio za kwao, problem ni ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu human beings are selfish. Ndio maana sio kila unayemfanyia kitu chema utarajie na yeye atakufanyia kitu chema. Sisi wote hapa tuna selfish nature. Ndio maana picha za hii tukio zikitoka, ukitumia group photo, picha ya kwanza kuangalia itakuwa ni ya kwako kwenye ile picha. Kama umetokea vizuri utaipost bila kujali mwenzako mdomo umekaa pembeni. That shows human beings we are selfish. So watu wako hivyo. Kwa hiyo if you don't take care of your health, no one else will take care of your health. Usipopumzika hakuna mtu atakupa nafasi ya kupumzika. You need to make yourself a priority when it comes to physical health. Eneo la tatu ni personal growth, kujikuza we mwenyewe katika maarifa na ujuzi. Tafiti zinaonyesha kwamba kwa sasa hivi half life ya knowledge ni miaka 2.5 mpaka 3. Chochote ambacho unakijua sasa hivi, baada ya miaka 2 mpaka 3 pengine kitakuwa obsolete au kitakuwa kimepunguza thamani yake sana. Uwezo wako wa kujiongeza katika maarifa ndio ambao unakufanya uwe relevant katika kazi unayoifanya. Ni hatari sana kama mara ya mwisho kusoma kitabu cha kujifunza ni pale ulipofanya mtihani wako wa mwisho. Maana yake if you don't grow in personal development, unahatarisha relevance yako na value yako katika kitu unachokifanya. Watu ambao wanategemea experience peke yake na traditional ya kufanya vitu huwa hawaleti matokeo makubwa sana. So you need to set time aside, namna gani unaweza ukaimprove personal development yako. Na in average tunasema Mtu ambaye anataka kufanikiwa at least atenge 30 minutes to 1 hour daily za kupata kitu kipya cha kujifunza, kwa sababu in average human being ambaye anataka kukua at least awe anasoma kitabu kimoja cha personal development kwa mwezi. So that can be seen as a small, but over a period of time difference yake ni kubwa sana na mtu ambaye ajisomei au aongezi maarifa katika kile ambacho anakifanya. Eneo lingine ni your environment. As environment tunazungumza both social environment, tunazungumza physical environment. Chochote ambacho kinakuzunguka huwa kina madhara kwenye maisha yako, kina madhara kwenye maamuzi unayofanya, kina madhara kwenye vision ulionayo, kina madhara kwenye kujiamini uliko nako. Kuna watu wengi leo ambao kwa sababu ya mazingira waliokulia hawawezi kuwa na dream kubwa kwenye maisha yao. Ndio maana leo ukimtafuta mtoto aliyoko kijijini ambaye hajawahi kufika mjini, pengine ndoto kubwa atakayokuambia, atakwambia nataka nimiliki bodaboda. Siku ukimleta mjini ataanza kuchange vision, kwa sababu environment ina influence the kind of vision you have. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja akaniambia, mimi kwa sija kufika Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza nimefika Dar es Salaam ni siku nilipokuja chuoni. Alikuwa amekuja kusoma ardhi. Miaka yake yote amesoma huko Mbeya na ni kijijini mpaka sekondari. Akasema dream kubwa niliyokuwa nayo ilikuwa ni kuwa dereva wa lori. Ndio dream kubwa alikuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuwepo pale kijijini ambaye ni dereva wa lori na alikuwa anasimulia anavyosafiri kwa lori kwenda mataifa mbalimbali ya jirani. Kwa akajua na yeye akiendesha lori atakuwa hivi. So mazingira unayo interact nayo huwa yana affect sana mambo ambayo unayaona na vitu ambavyo unaviamini kwenye maisha yako. Lakini eneo lingine ni relationship, mahusiano na watu. Mtu yote ambaye unakutana naye anakuathiri either negative or positive. There is no neutral interaction with people. Kuna watu leo misimamo ulionayo ni kwa sababu ya aina ya watu ambao ulikutana nao. Kuna watu leo kukata tamaa uliko nako ni kwa sababu ya aina ya watu ambao ulikutana nao. Kuna watu inspiration ambao unayo ni kwa sababu ya aina ya watu ambao umekutana nayo. Human energy is contagious, huwa inaambukiza. Ndio maana ukikaa na mtu ambaye ni toxic, mtu ambaye kila wakati anazungumza kukata tamaa, kushindwa, kulalamika, hautahitaji kujifunza na wewe kulalamika. Na wewe ghafla tu utajikuta umeanza kulalamika. Unaamka asubuhi unaanza kulalamikia mawingu, upepo, jua, unajikuta tu uko hivyo kwa sababu tayari umeshajifunza. Kuna siku moja nilikuwa nasoma kwenye Instagram, mtu mmoja akasema tayari nimeshakunywa chai nimeshiba, sasa ngoja nitafute mtu wa kumlaumu. So utajua wakati gani ume catch up the energy and feelings of doing that. So people you're hanging around matters a lot in your life. Wanasema if you hang around 5 broke people, just know you are the sixth one. Kwa hiyo ukihang around, kwa sababu research by Jeff Olson inaonyesha kwamba wewe ni wastani wa watu watano ambao wanakuzunguka. Kwa sasa hivi nikikuuliza who are your five best friends, rafiki zako watano bora unaowajua wewe my best friend wako, wakague. Na ili mimi niliposoma miaka hiyo iliyopita nilijifunza hii, nikafanya ka research kidogo, nikaona ina ukweli sana kwamba wastani wako kwenye maisha, I mean maisha yako level yake ni wastani wa watu watano ambao wanakuzunguka. In terms of opportunities utakuwa nazo, in terms of thinking capacity, in terms of connection utakazokuwa nazo, in terms of financial ability utakayokuwa nayo. Na mimi nilifanya exercise kwenye finance. Nikachukua watu wangu watano, nikamuuliza kila mmoja monthly how much do you earn? Nikapata za kwao, nikajumlisha, nikatafuta average. Average haikucheza sana mbali na kipato changu cha wakati huo cha mwezi. Kwa hiyo angalia rafiki zako. Ndio maana wanasema if you are the best in a group, it's also time to leave. Ukijiona kila siku ndio unakopwa, sio swala kuchekelea. Maana umezungukwa na watu ambao wanakuvuta chini badala ya kukupush kwenda juu. So you need to expand the territory of the people you are interacting with. Kwa sababu kila mmoja wetu hapa ana limiting beliefs, mambo ambayo haamini kama anaweza kufanikiwa. Na hatujui wakati gani tuliyacatch hayo mambo. Na ziko authority figures kwenye maisha yetu ambayo huwa wanatuingizia misimamo na vitu ambavyo tunaviamini throughout our lives. Wa kwanza ni wazazi wetu. Kuna wengi hapa ukiangalia pattern ya maisha yako inafanana sana na wazazi wako. Na usipofanya marekebisho, maana yake kile unachokiona kwa wazazi wako ndio yatakuwa maisha yako na ndio yatakuwa watoto wako. Kwa sababu kwenye kila familia lazima atokee mtu ambaye atabadilisha pattern ya familia yake ambayo namna walivyoishi. So wazazi wetu wametu influence tunachoamini, wametu influence tunachokiona, wametu influence misimamo yetu pia. Kuna watu leo hawajiamini simply kwa sababu waliwahi kudharauliwa na wazazi wao. Kuna watu waliambiwa wewe ni boga tu, kwanza wewe hatukukutarajia, tulishangaa tu ghafla umezaliwa. Kuna watu walikataliwa pengine na baba yao.
Mpaka leo hiyo impact ipo katika umri wao mkubwa. Nishakutana na mtu mmoja na miaka 40 ambaye anasema kinachomtesa sasa hivi ni kwa sababu aliwahi kumtafuta baba yake, alipofika kwa baba yake, baba yake still akamkataa. Kwa hiyo ameona kama dunia nzima imemkataa, anajiona kama vile hana thamani. So it is important to find out vitu gani ambavyo vimekushape wewe wa leo. Kuna watu ambao hawajithamini si kwa sababu hawathaminiwi leo, hawajithamini kwa sababu hawakuwahi kuthaminiwa na wazazi wao. Research inaonyesha kwamba mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 huwa anakuwa ameambiwa neno hapana, acha au hauwezi na mama yake mara 40,000. Na anakuwa ameambiwa neno ndio au unaweza mara 5,000. Kwa anakuwa ameambiwa neno negative mara 8 zaidi kuliko alivyoambiwa maneno positive. Na hapa sisi ni mashahidi, watoto wetu kule nyumbani ni mara ngapi tumekaa nao na kuambia kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa. Ni mara ngapi tumewaambia na kuamini sana, your future is bright. Ni pale tu akishika pochi yetu tunamwambia acha, akishika glasi acha, akishika funguo acha, akishika simu acha. Anakuwa akiamini kwamba yeye ni mtu ambaye hayuko accepted. Sasa ni kitu kidogo lakini kinakuwa built up kwenye subconscious mind. Na wako watu wengi ambao suffering ambazo wanakutana nazo leo ni kwa sababu ya authority figure ya wazazi. Lakini wa pili ni walimu wako. Kuna mambo mengi ambayo walimu wako walishawahi kukuambia ambayo mengine uliyaamini na mengine ni subconscious, hukutaka kuyaamini, lakini yanakuathiri mpaka leo. Kuna watu kilichowafanya wasijue hesabu darasani ni kwa sababu tu mwalimu aliwaambia tu kwamba yani wewe na hesabu ni mbingu na ardhi, jaribu mambo mengine. Mpaka leo they don't believe that they can do well kwenye mathematics. Kwa hiyo whatever mwalimu wako alikuambia kinaweza kikawa kina part. Kwa hiyo lazima uundo hivi vitu kadiri unavyo umri wako unavyozidi kwenda.